بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441، katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia katika alama za Ahlul Bid'ah alizozitaja, alama ya 16. قال: ومن سمات أهل الأهواء الخروج على أئمة المسلمين وجماعتهم واستحلال السيف في الخروج. Katika alama za ahlul bid'ah wal ahwa ni kutoka nje ya taa ya viongozi wa Kiislamu na kujitoa katika jamaa ya Waislamu. Maana Waislamu ni kitu kimoja chini ya kiongozi wao, wao wakajitoa. Istihlalu sayf, na kuhalalisha kutoka kwa upanga, maana kumpiga vita kiongozi. Aweza kuwa hajabeba silaha, lakini hilo jambo alihalalisha kuwa ni sawa, kama ilivyo kwa watu wengi leo. Wengi wengi katika watu leo, wengi katika Waislamu wametumbukia katika bid'a ya kutoka nje ya taa ya kiongozi, ikiwa si kwa upanga, bi maana si kwa silaha, basi kwa kuitakidi hili jambo na kulilingania. Na ndio pale utakuta baadhi ya watu kwao ni sahali kuzungumza kuhusu suala la kutoka nje ya taa ya viongozi. Na jambo la kutii kiongozi wa Kiislamu maadamu hajakuamrisha maasi ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Pamoja na kuwa ahlul bid'ah katika Khawarij, Mu'tazila na wale wanaokwenda katika mkondo wao, wao huchukulia kuwa hili jambo ni aibu, ni aibu kwa ahli sunna, kuwa katika matatizo waliokuwa nayo wale watu ni kuwa wao wana lazima watu wawatii viongozi, yani walichukulia ni aibu. Wakati msingi huu aliuzungumza katika kitabu chake ni Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika akauzungumza msingi huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Sasa usitoke wewe ukasema na wale watu, kwa mfano baadhi ya awamu tuwasema na wale watu wanaoamrisha watu kutii viongozi wako wapi? Si watu, ni Allah. Si watu, ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Alizungumza na nani? Allah. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam isma' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak, isma' wa ati'. Pengine mtu aweza kusema mpaka lini? Pia hilo jawabu Mtume sallam alijibu. Hakuna kitu utatoa leo na bid'a yako isipokuwa utapata jawabu katika sunna. Fasbiru hatta talqauni Ala alhawd, subirini mpaka mtakapokutana na mimi katika haudh. Kwa hiyo usiombe ukakutana na Mtume sallama akiwa amekukasirikia kwa kukhalifu amri yake hii, kwa sababu ukienda kinyume utakuwa umekwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sasa wewe fikiria kwa mfano, ingelikuwa pale pale wa muasi yule kiongozi, kisha watoka pale wenda kwa Mtume sallam wakutana naye, ulifanya vipi bwana? Nilikwambia usikilize na utii, ulifanya vipi vile? Ah, mimi nilibeba upanga bwana nikapigana naye bwana. Wewe waona kuwa hicho kitendo ni sawa kukifanya, kisha ukaja mbele ya Mtume sallam ukisema kuwa nimefanya? Kwa si mashehe wanaoamrisha watu kuwatii viongozi, ni Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mafhumu khati, watu wengine wafahamu makosa, sababu ahli sunna wakilingania hili jambo walingania katika lile ambalo limetajwa katika kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu awache hamasa. Khawarij kile kilichowapelekea kuzama na kujivurumiza katika upotofu ni hamasa ambazo hazikuwekwa mipaka ya kisheria. Ikawa mtu atumia hamasa ndiyo dini. Hili litakugharimu pakubwa sana. Wacha hamasa ukasahau dini inavyokupeleka. Kwa hamasa ambazo hazina mipaka ya kisheria zitakupeleka mahali pabaya. Wa hadhihi min abrazi simatihim, ay الخروج على الجماعة أو الأئمة بالسيف واستحلال ذلك. Katika alama ambayo iko wazi kabisa miongoni mwa alama za ahlul bid'ah ni kutoka katika jamaa ya Waislamu na viongozi wa Waislamu kwa upanga na kuhalalisha kitendo hicho kuwa ni sawa. Kwa wewe waweza kuwa umekaa huku, kuna nchi fulani umetoka nje ya taa ya kiongozi wao, kisha wewe ukakunja na ngumi haswa kwa kujisifu, ndio hivi ndivyo inavyotakana waume wale, basi wewe pia ni khariji kama wao, sababu waridhia kile kitendo ulichokifanya. Kwa wewe na wale hukumu yenu inaingia ni moja. Akhraj al-Lalakai, sikia mmoja maskini anasema al-Lalakai huyo. Akhraj al-Lalakai bisanadihi an Abi Qilabah qala, walikuwa watu wasema kuwa mwatusingizia twajua kuyatamka majina wanaoviona haya, wakitoa kumbe mkweli bwana, yale tuliyosema kumbe mkweli, hawajui hata majina kuyatamka. Kisha wakiambia sema yeye ndo alipata tabu yule mwanzo. Twawajua, tushawaona na tushawasikia majina yatajwa ovyo ovyo wanaovioni. Kama hili sasa, hili weza kumpa mmoja tena, weza kuwa ni shekhe, akamwambia hebu soma hili jina, akapata tabu mwanzo, akalitizama hivi, akalitizama hili limeandikwa vipi hili, mbona lina lamu nyingi na alifu hivi mwanzo mwanzo. Ndio ile inaitwa Al-Lalakai. أخرج اللالكائي بسنده عن أبي قلابة قال، أبو قلابة رحمه الله akiwazungumzia watu wa bid'a asema mabtada'a qaumun bid'atan illa istahallu sayf, hawatazua watu uzushi isipokuwa watahalalisha kutoka nje ya taa ya kiongozi. Na hili ni jambo ambalo liko kwa ahlul bid'a takriban wote. Bimaana akizua mtu bid'a, ujue pamoja na bid'a aliyoizua ana bid'a ya khuruj. Mabtada'a qaumun bid'atan illa istahallu as-sayf. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Min usuli ahli sunnati wal jamaati luzumul jamaa, katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kulazimiana na jamaa ya Waislamu. Wa tarku qitali al-a'imma, na kuacha kuwapiga vita viongozi. Taib, hili tulilitaja tukasema kuwa ni katika misingi ya ahli sunna, na Sheikh al-Islam rahimahullah athibitisha hilo. Lakini matatizo ambayo yako na ahlul bid'ah, haswa hawa tunaoishi nao katika asri hii, jambo kama hili kwa kuwa awam haliendi na matamanio na matashi yao, kwa wakajaribu kuwafuata katika hilo, kuwatukana viongozi na kuwazungumza juu ya manabir, wakaona ni ushujaa ule. Sasa wakizungumza ahli sunna watatuzungumza watu tunaoishi sasa, ile ni mtu fulani yule ndio huwa yuwasema haifai kutoka nje taa ya viongozi. Kuna aima wamezungumza huko nyuma, bali haya mambo ya katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallama, msifanye talbis kama tulivyozungumza juzi kuwa katika alama za albid'a ni jambo la talbis. Wakawafanyia watu talbis mpaka wakachanganyikiwa, wakaona hili jambo ni sisi ndio tulolitunga, yani watu wanaishi sasa ndio wamelitunga. Ndio yule mmoja akasema huu salafi huu umetengenezwa na Muhammad bin Saud kwa sababu ya kuuhami ufalme wao. Mwelewa maana yake? Haya maneno maana yake kuwa huyu anayezungumza ni khariji, itikadi yake ni katika khawariji. Kinachokusudiwa ni msingi wa ta'at ulati al-umur. Eti wao waona kwa sababu mamlaka manhaji ya wale viongozi kule ni masalafi. Najua wengine watakasirika, lakini masalafi umuman manhaji yao ni da'wa salafia, ndio ile ndio msingi ya ile nchi kusimama katika da'wa salafia. Sasa kwa kuwa wale ni masalafi na alhamdulillah wamesaidia pakubwa kuieneza da'wa ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi kwa kuchapisha vitabu, kwa kupeleka walimu nchi mbalimbali, kwa kufungua jamiat. Hawa jamaa katika kuwachafua wasema hawa hii manhaj wameitunga wao ili kuuhami ufalme wao, na si kweli. Sasa Ibn Taymiyyah azungumza haya, kulikuwa na Al-Saud hapa. Ibn Taymiyyah akizungumza maneno haya kulikuwa na Al-Saud. Je, si viongozi walikuwa wakimfunga Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi jela mpaka kafia jela? Kwa nini Ibn Taymiyyah ambaye amekufia jela hasimami akawazungumza vibaya viongozi? Kwa sababu hii ni aqida. Eleweni, hii ni itikadi ya ahli sunna, si masala ya shilingi mbili shilingi tatu. Na nyinyi mwajua watu wa maslahi nani? Semeni tu, tushawazoea. Ahlul bid'ah hawana haya wao. Utasikia sema wale wana maslahi, tuna maslahi na kiongozi gani? Tuonosheni. Kura hatupigi. Mtatufanye kampeni. Nyinyi ndio mnaofanya kampeni, tuwaona misikitini. Ngoja itafika wakati wa kura mtaona, mtakusema maneno yangu nawazungumza leo mtakuja kuyasadikisha. Sasa nani wapen mbili? Sisi hatuyumbishwi na watu wanavyozungumza, alhamdulillah. Tuna misingi ambayo tutembea juu yake katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Ikhwanul Muslimin wal Ikhwanul Muslimun wale wa Misr walikuwa wakiwafanyia istihza masalafi kwa haya uongozi tukiuchukua sisi tutawaona kama mtatii ama mtafanya nini. Alhamdulillah, alipokuwa kiongozi wa nchi ni katika wao salafiyun, i'tiqadi yao haikubadilika, ikabakia vile vile katika kuwatii viongozi, hata kawekwa ni kiongozi, alhamdulillah, khalas, Allah amejalia iwe hivyo, wakamtii yule kiongozi. Sasa angalia, mna lipi la kusema katika hili? Ibn Taymiyyah asema watarkul qitali fil fitna, na kuacha kupigana vita katika fitna. Jambo la fitna limetokea, wacha kupigana vita. Wa amma ahlul ahwa'i kal mu'tazila fayarawna alqitala lil a'immati min usuli dinihim. Ama ahlul ahwa, watu wa bid'a kama vile mu'tazila, Wao wachukulia kule kuwapiga vita viongozi ni katika misingi ya dini yao. Mu'tazila, Khawarij, katika misingi ya dini. Na lau kama hawa ndio wangelikuwa watawala, kila siku kungependuliwa mtawala, kila siku kungependuliwa mtawala. Mshaona Khawarij wapi wamsimamisha daula? Wapi? Hawawezi kusimamisha daula, kwa sababu wasimamishe daula vipi? Ati sijui Daesh, ad-daula sijui kadha wa kadha, al-Islamia fi the Islamic State, ni mwadanganyana tu wao wenyewe Khawarij. Iko wapi hiyo daula? Tuambieni jamani. Kiongozi wao anakwenda wapi? Al-Baghdadi yuko wapi? Nani ambaye wajua yuko wapi? Hawa Khawarij wa huku waliokuwa wakifanya vidole juu hivi na kukunja ngumi wako wapi? Vijana wakatumiwa, mambo sasa hayaeleweki na kuelekea. Huu ndio ukhariji. Qala الشيخ حفظه الله: كذلك من خروجهم عن جماعة المسلمين، katika khuruji yao kujitoa katika jamaa ya Uislamu, tarku salati khalf alfasiqi walmafdhul, kuacha kusali nyuma ya mtu ambaye ni fasik ama mtu ambaye ni mafdhul, yani nyuma kuna mbora kuliko yeye. Kwa mfano akaja msikitini, akifika yule imamu anayeswalisha ananyoa ndevu, haswali. Amefika, akifika akiingia hivi ndani, yule imamu ni kadhi na wao mkufurisha, haswali nyuma yake. Khawarij hawaswali nyuma ya imam fasik. Ahli sunna wana i'tidal, kuwa usawa ni awe imamu ni mtu adil mwadilifu, lakini ikiwa yule fasik ndio yuko pale ameswalisha, wanara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli alqibla, maadamu ni muislam taswali nyuma yake. Tayib, ndio imamu wa msikiti, utafanya nini? Utaswali, utakwenda zako. Fa inna ghaliba ahli alahwa la yujizuna as-salata khalfa alfasiq, wengi mara nyingi utaona ahli alahwa hawajuzishi suala la kuswali nyuma ya mtu ambaye ni fasik. Wacha kuwa ni fasik, yoyote ambaye haendi katika mifumo yao hawaswali nyuma yake, hawaswali nyuma yake. Au kwa mfano wafanyakazi serikalini, awe ni kwa mfano askari, mwanajeshi, mfanyakazi serikalini, kadhi, awe atakavyokuwa. Kuna akhi mmoja alikuwa jeshi, akija yapisha waswalishe msikiti fulani, akianza Allahu Akbar yaswalisha, jamaa hukaa kundi nyuma kule, wallahi waswali nyuma yake. Waswali imma wataswali jamaa yao kando pale pale ndani ya msikiti, au watangoja mpaka atoe salamu kisha wao ndio waingie waswali. Kwa nini? Kafiri. Sasa nyinyi mwambiwa maneno madogo tu, hamtaki kuswali jamaa mpaka awe jamaa yenu ndio anayeswalisha. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Hii ndio hali ya ahlul bid'ah. Alama inayofuata tutakuja kuizungumzia kesho insha Allah taala, al-israru ala bid'ihim fala yahtaduna wala yuwaffaquna lit-tauba. Hii insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟